Mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM 87.5, napenda nikushukuru kwanza kwa kuchagua kunitazama, kunisikiliza. Na mimi nadhani unanishukuru kwa kuwepo mbele yako. Najua tutapata faida sababu sote tunajifunza na Mungu ndiye msaada wetu sisi sote. Ndio maana kila tunapoanza tunaanza kwa maombi. Na kabla sijakupa ratiba yoyote na somo la leo, naomba tuombe. Baba Mungu mtakatifu, nakuja mbele zako na mtazamaji huyu aliyekuheshimu ili useme naye, na msikilizaji huyu aliacha kazi zake zote akaweka akusikilize. Naomba utusaidie, useme nasi, kwa kuwa umetuchagua, wala sio sisi tuliokuchagua. Utufundishe tupate faida na mambo haya tumeona ukitusaidia mara zote, na leo najua liko jambo ambalo utasema na mtazamaji huyu na msikilizaji huyu, hata mimi mwenyewe najifunza. Sema nasi Baba, maana tuko tayari kukusikiliza. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Nimekuwa na mfululizo wa somo kuhusu utajiri na nilieleza mambo mengi kuhusu utajiri, na kama kupata kabisa hilo somo, mimi ninaomba tu simu yangu mwishoni naitoa bila uchoyo, unipigie ili ulipate. Na sasa hivi ni kuombe tu ujitahidi kumpigia hata mtu mmoja wawili simu, waambie sasa tuko hewani tena kwa somo lingine ambalo linakwenda kuungana na somo la utajiri. Tufunge kabisa huo ukurasa, tuanze mambo mengine kabisa. Majina yangu kamili ni Mchungaji Dr. Jacobo Mutash, nachunga kanisa la EAGT Kiloleli hapa Mwanza. Baada ya kukamilisha somo la utajiri, mi naomba niongelee sasa kipengele cha umasikini, kwa sababu kinyume cha neno tajiri ni masikini, na nitakupa andiko hapa. Biblia inasema tajiri humtawala masikini. Kwa hiyo hata masikini mwenyewe anajijua, akishakutana na tajiri hata sauti anapunguza, yuko tayari kusikiliza maagizo kwa tajiri. Sasa wanaweza kadhani ni kibinadamu, lakini ni kibiblia, imeandikwa hapa kabisa, tajiri humtawala masikini. Mithali sura 22 mstari wa 7, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Ameunganisha na akopaye akopeshaye, kwa maana ya kwamba masikini kwa vyovyote vile asipostahimili kwenye umasikini wake lazima atakopa, na anayemkopesha anaitwa tajiri, na yeye anayekopeshwa anaitwa masikini. Hata kama ukoti makopo, hata kama vipi, maana masikini una grade zake kama nitakavyofundisha hapa, lakini ni vizuri ukaelewa pia tafsiri ya neno umasikini ni ile hali ya mtu kuwa katika uhitaji wa kitu na kukosa uwezo na uwezekano wa kukipata, akabakia kuwa ni tegemezi, kuomba omba, kutawaliwa ni iko mbele yake, lakini anabakia kutamani, kuomba, kutaka kusaidiwa. Ni maskini, hana kitu na haoni uwezekano wa kukipata hiki kitu, ameinua mikono, yuko tayari kwa lolote. Sasa huo ndio umaskini. Kwa kuwa nitaeleza mambo mengi hapo utaelewa maskini wako kwenye namna mbalimbali na kitu gani au mambo gani yanasababisha mtu awe maskini, na kuna umaskini wa aina ngapi. Ndio somo ndugu yangu unayenitazama. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, hiyo moja. Lakini la pili ni vizuri kabla sijaenda mbali ukajua pia tajiri na maskini, Biblia inasema wote wameumbwa na Mungu. Kwa hiyo haifikii mahali Mungu akashangaa kwamba kuna na maskini tena hapa au umeshakuwa maskini sasa. Maana yeye kama anafungua milango watu wanatajirika, pia anajua kwamba kuna maskini, na wote wawili amewaumba wote pamoja, ni mali ya Mungu. Kwa hiyo mali pengine kama nitakavyomalizia labda mwisho kabisa way forward, nitaomba watu hawa, so hakuna sababu ya kudharauliana. Kila mtu akishakuwa kwenye hali fulani, basi akubaliane na hiyo hali, huku akimlilia Mungu, yamkini ikabadilika. Mungu ndiye anajua. Lakini ukipata hilo andiko nadhani utatiwa moyo. Mithali sura ya 22 hapo hapo Ni ule mstari wa pili, anasema tajiri na masikini hukutana pamoja, Bwana ndiye aliyewaumba wote wawili. Kwa hiyo kila mtu yupo kihalali. Yupo kihalali kwa namna yake, na ndio maana hata Sulemani mwenyewe pia akasema Mungu asimpe utajiri wala umasikini, apate chakula cha kadiri yake, asije akashiba sana akafikia mahali pa kusema Mungu ni nani hapa. Alafu asiwe masikini sana, asije akaombaomba hata kulitaja jina la Bwana bure. Hiyo ni Mithali 30 mstari wa 8 mpaka wa 9, mtu apata some, muda wangu sio mzuri. Na utajiri kweli ukikithiri kabisa ukapamba moto, kama nilivyofundisha somo la utajiri. Mtu akishatajirika sana akawanda sana akapata na ukwasi kabisa, yani imeshavuka ngazi ya utajiri wa kawaida. Tumeona wengi wakibadilika wasipopata mafundisho au ushauri kama wa kwetu sisi watumishi wa Mungu. Alikuwa ni mtu wa ibada sana, anaahirisha ibada, anabakia kuwatishia watu, anawapa sadaka wampelekee. Hebu wakitaka kutoa chombo nani sadaka, niwekee sadaka yangu huko. Mimi of course sasa nakwenda kuangalia mizigo yangu inaingia saa 8. Mizigo Mungu pembeni. Huyu ametajirika sana. Sasa hayo nimeyasema huko, na kinachoweza kumfikisha Mungu mahali pa kusema sasa enough is enough, utajiri wako kwisha, Mungu akafunga. Maana yeye ndiye anafungua milango, ndiye anafunga. Hiyo ni Samuel wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 8. Nitairudia rudia sana hiyo sentensi ya muhimu sana, hata huko mbele nitaitaja tena, watu wajue mambo yote yapo katika uwezo wa Mungu. Tajiri asimtambie masikini na masikini asimlaumu tajiri. Ah, bwana aliyekupa ndiye aliyeninyima bwana. Sasa hiyo laana inatoka wapi? Unaona, wewe au ufanye kazi au muulize amefanyaje, au omba Mungu akufungulie milango. Haya, hakuna haja kushindana, kulaumiana, kulaaniwa, yani kulaana, yani kumlaani mwenzako au kumlaumu. Unaona, masikini na tajiri wote wako wanakutana pamoja na Mungu ndiye aliyewaumba. Unaona, tajiri wa ukwasi kabisa mpaka juu kabisa, wote akifariki anazikwa, maskini akifariki anazikwa. Ikifika lunch time mchana, tajiri anataka kula, maskini anataka kula. Washroom niite hivyo kwa heshima kubwa hiyo nyumba, wote tunaripoti. Sasa unatamba wapi? Unatamba wapi? Waswahili wanasema ngoma draw hapo. Hapo ndio maana Mungu akasema wote tuko sawa mbele za Mungu. Lakini kwa kuwa somo ni umaskini, na nimeshaeleza umaskini ni nini, ni ile hali ya mtu kuwa na uhitaji ambao hauna majibu. Anafikia mahali kuwa tayari kwa lolote. Ndio maana anasema tajiri humtawala maskini. Sasa umaskini unaweza ukasababishwa na mambo makubwa yafuatayo. Umaskini unaweza ukasababishwa na mambo makubwa yafuatayo. Jambo la kwanza ni mazingira. Mazingira yaliyo nje ya uwezo wa mwanadamu. Mazingira yaliyo nje ya uwezo wa mwanadamu, mtu akajikuta ni maskini. Kwa mfano, maumbile ya mtu, kama hawezi kufanya kazi yoyote, alivyoumbwa yuko hivyo. Inabakia sasa nafasi ya miujiza ya Mungu. Kwa sisi tunaohubiri Injili, tunaombea watu, na tukisoma historia ya mitume waliotutangulia, nitasoma na hapa. Kiwete tangu kuzaliwa tumboni mwa mama yake, kiwete miaka 38, lakini mtumishi wa Mungu anaomba, sina fedha, sina dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu simama uende. Vifundo vyake vya miguu vinatiwa nguvu, vinatiwa nguvu. Alikuwa chini anatembelea wheelchair siku zote au matako. Inakuja, inakuja, mtu tayari anasimama. Kumbe mimi ni mrefu, kumbe futi 5 na inchi 6. Naona. Au alikuwa kipofu kabisa tangu kuzaliwa. Sasa hayo mambo unaweza ukasema yako kwenye uwezo wa mtu. Kipofu tangu kuzaliwa, lakini anaombewa, anapewa kuona. Ndiye anaanza kuona kumbe hivi, kumbe hivi. Lakini iko nje ya uwezo wetu, na kama Mungu hajamfungua huyo mtu kwa muujiza huo, huyo mtu anaendelea kuwa maskini kwa sababu amekinga kopo lake zaidi ya maskini, kama Bartimayo alivyokuwa anaomba. Bartimayo kipofu mpaka alipopewa macho kuona, ndipo akashukuru Mungu, akamshukuru Yesu aliyemfungua macho. Lakini anasema, mwana wa Daudi unirehemu. Anapiga kelele. Ni shida, anawasikia watu wanapita lakini hawaoni.
Unaona? Ni maskini. Na huyu kiwete niliyemtolea mfano, nitakusomea hapa. Alikuwa hekaluni, kila kukipambazuka anabebwa, anapelekwa kwenye lango pale, anakaa kuomba sadaka. Tena imetajwa hivyo hivyo. Sasa ni mambo ya namna hiyo. Hiyo ni aina ya kwanza au sababu ya kwanza ya umaskini, mtu kuwa maskini. Hakutaka yeye, hakuomba yeye, hata sisi hatukuomba awe hivyo, lakini iko nje ya uwezo wetu. Na hata tukisema tujitahidi tufanye hivi, hata ukimnunulia wheelchair yenye engine ya mafuta na petroli inaitwa wheelchair bado. Na hujamuondolea shida yake ya umaskini. Hata umnunulie gari, mnambeba, mnamweka humo, inampeleka anakotaka, unarudi, anabebwa tena akiwekwa chini, yale yale. Iko nje ya uwezo wetu mpaka Mungu apende. Sasa Matendo ya Mitume sura ya 3, utakuwa umenipata. Hiyo ni aina ya kwanza au sababu ya kwanza ya umasikini. Na mimi nitajikita zaidi kwenye umasikini wa mali na fedha. Matendo ya Mitume, nikusomee ile sura ya 3 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema namna hii. Matendo ya Mitume sura ya 3. Najua tuko darasani, ndio maana narudia rudia, uandike mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema hivi: basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete tangu tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, inaweza kuwa wheelchair au wanambeba, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu alipowaona Petro na Yohana, yaliyoendelea unaweza ukasoma kuendelea, lakini nitaka uone kwamba umaskini huu unamfanya huyu baba anakaa mlangoni, tena mlango wa hekalu, na anabebwa na ndugu zake, wanamleta kila siku saa 9, ndio siku ya saa ya ibada, saa 9. Kumbe ibada za jioni zilianza zamani, saa 9 mchana anawekwa hapo kusubiri wanaoingia hekaluni. Ye kazi yake ni kukinga mkono au chombo chake kiko hapo mbele, ndio amemaliza. Ni maskini huyo, na ndio maana mtu anaguswa kabisa. Nadhani ndugu yangu unakumbuka wakati nafundisha habari za utoaji, nilipofundisha aina ya sadaka za kuwapa watu vitu, yaani inafikia mahali unaguswa kabisa, unaona huyu ni mtu mzima, ni kweli ni baba, ana ndevu, mwingine ameshaota na mvi kabisa, lakini hawezi kusimama, hawezi kutembea, hawezi kufanya chochote, japokuwa anatamani labda angefanya hiki, angefanya hiki. Kumbuka naongea aina ya kwanza ya sababu za mtu kujikuta ni maskini au aina ya kwanza ya umaskini. Umaskini ulioko nje ya uwezo wa mwanadamu na inatokana na mazingira yaliyopo wakati huo. 9, Yohana sura ya 9, nikusomee ule mstari wa kwanza mpaka wa 3. Yohana Mtakatifu sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hata alipokuwa akipita alimwona mtu mmoja, mtu kipofu tangu kuzaliwa. Kipofu tangu kuzaliwa. Kule tumeona kiwete akiwa bado tumboni mwa mama yake. Wanafunzi wake wakamuuliza Yesu wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi? Ni mtu huyu hata azaliwe hivi au ni wazazi wake hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake hawakutenda dhambi, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Kwa maana ya kwamba ndugu yangu, nakumbuka nilisema hivi wakati nafundisha kuhusu utajiri katika mpango wa Mungu na utajiri katika mpango wa Shetani. Nilisema miujiza yoyote isiyompa Mungu utukufu hafanyi, hafanyi kabisa. Lakini muujiza wa kumpa Mungu utukufu anafanya. Bwana anafanya. Ndio maana akasema huyu amezaliwa hivi, si dhambi ya mama wala sio dhambi ya baba wala sio dhambi yake mwenyewe, akazaliwa hivi ili baadaye kazi za Bwana au kazi za Mungu zipate kudhihirika kupitia yeye. Maana aliponywa, akapona, macho akafunguka, akaanza kuona.
Mpaka watu wanamuuliza, imekuwaje wewe tunakujua tangu zamani ukuzaliwa uko kipofu, nani amekufanya kuona leo? Hiyo sasa ukitaka soma sura nzima ya 9 utaona hiki ninachokieleza. Jinsi hili jambo liko nje ya uwezo wetu, liko katika nje ya Mungu mwenyewe. Na mahali pengine katika Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 11 Mungu mwenyewe amesema masikini hawatakoma duniani. Ni Kumbukumbu la Torati ile sura ya 15 mstari wa 11. Pata nafasi usome hapo. Kwa hiyo ina maana kwamba Mungu anajua kwamba masikini wapo, masikini wapo. Kwa hiyo hilo nitaka ulijue, na kwa kuwa Mungu anajua kwamba wapo, nataka nikupe maangalizo mawili. Kwanza, Mungu anatuagiza kwa watu wa namna hiyo ambao wamezaliwa wako hivyo, iko nje ya uwezo wetu, sio kwa uzembe. Naona Mungu anatuagiza mambo mawili makubwa yafuatayo. Kwanza, tunatakiwa tuwasaidie, tuwahurumie, tusiwaonee. Kama unaandika, tuwasaidie, tuwahurumie, tuwasaidie, tuwahurumie, tusiwaonee. Au tuwasaidie, tuwahurumie, tusiwaonee. Anza vyovyote unavyotaka. Au tusiwaonee, badala yake tuwasaidie, tuwahurumie. Nitakupa maandiko hapa. Mungu yuko upande wa hawa watu, kama nilivyofundisha habari za wajane na yatima, na nikasema ukimnyanyasa mjane ukamdhulumu yatima, Mungu atapambana na wewe moja kwa moja. Hawa watu imebaki Mungu ndio msaada wao. Kama ni mjane, yeye Mungu akasema mimi ni mume wa wajane. Kama ni yatima, mimi ni baba wa yatima. Sasa hapa ni baba wa masikini wa hivi. Nikwambia aina nyingine tunakwenda utazisikia zingine, wala tu Mungu hajatuagiza chochote kuhusu hawa aina zingine, nitakuja kukuambia huku mbele, za uzembe, za kujitakia wenyewe, umaskini. Lakini hii ambayo kila mtu anajikuta yuko hivi, hana la kufanya, anabaki msaada wake ni Mungu, macho yake ameinua juu, huko aliko Kristo ndiko uliko msaada wake. Basi saa zote anainua juu, hajui msaada utatokea wapi. Basi anamuita Mungu asiyemuona kwa macho amsaidie, na Mungu anamuinulia watu, maana Mungu wetu ni roho, anatumia watu na vitu kwa kazi yake. Kwa hiyo akiongea na mtu anamsaidia huyu maskini, baada ya kumtesa, kumharibia, kumdharau, kumdhulumu na mambo kadha wa kadha ambayo nitakufundisha utayajua. Lakini nasema Mungu hataki tuwaonee hawa watu, badala yake tuwaone, tuwahurumie, tuwasaidie. Basi hivyo tu. Short of that, kama huna msaada nyamaza, lakini usitamke chochote, maana hakutaka awe hivyo. Na ndio maana mimi nataka nikuelekeze hapa ujue hawa watu wako kwenye kundi la kuhurumiwa, watu ambao wamejikuta ni maskini, iko nje ya uwezo wao, iko nje ya uwezo wetu. Kutoka 23, kitabu cha Kutoka sura ya 23. Sikia agizo la Mungu na angalizo la Mungu kwangu na kwako ambao hatuna umaskini wa hivyo wa maumbile au wa kuzaliwa au ugonjwa. Maana mwingine anazaliwa akiwa mzima kabisa na ameendelea, lakini mwishoni huko anakutana na dhoruba. Sasa hivi kwa mfano watu wanapigwa na stroke, watu yani anajikuta yuko sasa hana msaada wowote. Sasa hawa watu sio kuwatukana au kumlaumu kwamba amezembea mpaka akapigwa na stroke. Hapana. Amezembea mpaka akapata ajali akakatwa miguu. Hapana. Iliyobaki sasa hapa ni kumsaidia, ni kumhurumia kama agizo la Mungu inasema hapa. Sikiliza Kutoka sura ya 23 mstari wa 6. Kutoka sura ya 23 mstari wa 6. Usipotoe hukumu ya mtu masikini katika neno lake. Usipotoe, yani usipotoshe. Tafsiri nyingine, yani asizurumiwe. Na huko ndiko nakoelekea. Kumbukumbu la Torati 24. Maandiko haya nitayaleta mfululizo ili uone jinsi Mungu anavyohusika kabisa kwa karibu na watu wenye umaskini wa hivi. Wacha ule mwingine ambao nitataja baadaye, wa hivi, nje ya uwezo wake, nje ya uwezo wetu, hatuna namna ya kumsaidia, lakini kuendelea kumhurumia na kumsaidia katika mambo kadha wa kadha. Kutoka 24, Kumbukumbu 24 ni mstari wa Kumbukumbu la Torati sura ya 24, nikusomee mstari wa 14 mpaka wa 15, Biblia inasema namna hii: usimuonee mtumishi mwenye ujira aliye masikini na uhitaji, kama ni wa nduguzo au kama ni wageni wako mmojawapo walio katika nchi yako ndani ya malango yako, lakini mpe ujira wake kwa siku yake, wala jua lisichwe juu yake, kwa maana ni masikini na moyo wake ameutumainia huo, asije, yani hiyo ajira ambayo labda ameipata. Maana sio masikini wote wako tu wamekaa tu, wengine wameajiriwa, wamepata nafasi. Kwa mfano kama mtu ni kiwete tu, lakini anaweza mikono yake ina nguvu, akakaa pale akapewa kitu cha kusokota cha kufanyaje, anafanya. Ehe, nilikuwa naona hata vipofu saa nyingine, kuna matelefoni operators zamani tulikuwa tunawaona vipofu, kuna switchboards za aina yao, lakini anapata mshahara. Sasa hapa ndiye anaongea na watu waliopata watu wa hivyo, unamdhulumu tena na mshahara mtu wa hivyo unamdhulumu. Wala jua lisichwe juu yake, kwa maana ni masikini, moyo wake ameutumainia huo, asije akamlilia Bwana juu yako, ikawa ni dhambi kwako. Kama nilivyokuambia, watu kama hawa ukiingia kumwonea au kumdhulumu, hana uwezo wa kupigana na wewe, maana amekaa chini, ni kiwete tangu kuzaliwa, lakini anakuona, lakini mdomo unaongea, sio bubu, ni miguu tu. Anakuambia kabisa pale pale, baba, yaani umeninyima na haki yangu kabisa. Mungu huyu anatuona na Mungu anasema, tena akakwambia muogope Mungu baba, maana mimi na wewe tuko chini hapa, lakini Mungu yuko mbinguni anatuona. Na Mungu hapa, Biblia imesema ukifanya kinyume cha hapo, Mungu atasikia kilio chake. Wacha nisome tena hapo mwishoni pale. Nimesema 24 mstari wa 15. Mwishoni nisome wa 15 kabisa. Anasema mpe ujira wake kwa siku yake, wala jua lisichwe juu yake, kwa maana ni masikini na moyo wake ameutumainia huo, hiyo ajira, asije akamlilia Bwana juu yako, ikawa dhambi juu yako pia. Akamlilia Bwana kabisa, baba, hivi kweli nilivyo hivi? Huyu mtu alidhani niliomba kuwa hivi, lakini basi sasa utafanyaje? Huu ni mwezi wa 4, nimemfanyia kazi, hataki kunilipa, anasema ananiwekea benki. Kwani mimi siwezi kujiwekea benki? Na juzi nilimuomba anipate 20,000 nitume nyumbani, wazazi wanaumwa, akasema hapo unakula bure, unalala bure, unataka nini? Sasa kula bure na kulala bure inahusiana nini? Mimi nimefanya kazi na kila mtenda kazi amestahili ujira. Baba, baba nitetee. Labda mikono ni mizima, anafanya hivi. Akifanya hivi, ndugu yangu, wewe uliyemdhulumu huyu mtu masikini, huendi popote, huendi popote. Na hicho ni kipande cha mwisho kabisa kule laana inapokuwa imefika, historia ya mtu inabadilika kabisa, na inatokana na mambo kama haya, sio moja tu, ili mengi nitafundisha huko mbele na kujengea shauku. Uendelee kunisikiliza, utapata mengi. Alafu tusome pia Mithali 19:17. Baba yao ni Mungu mwenyewe aliyekuumba wewe na mimi na yeye huyo. 19 mstari wa 17, Biblia inasema namna hii. Nina imani ndugu yangu bado uko vizuri sasa, unajiweka sawa, na hapo hapo unanisaidia kupiga simu watu waangalie wasikie. 19 ule mstari wa 17 anasema namna hii: amhurumiaye masikini humkopesha Bwana, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Kumbuka nimesema tuwahurumie, tuwasaidie. Unapomsaidia, unapomhurumia, umemkopesha Mungu, na yeye amesema utakuja kulipwa kwa wakati wake, naye atamlipa kwa tendo lake jema. Hakuna aliyemtumikia Mungu kwa njia hiyo akajuta. Malipo yapo kwa watu wa namna hiyo. Sura ya 21 hapo mbele kidogo, mstari wa 13. Mithali 21 mstari wa 13, Biblia inasema namna hii: azibaye masikio yake asisikie kilio cha masikini, yeye naye atalia, lakini Hatasikilizwa au hatasikiwa. Huko dukani ndugu yangu, hata mtu atingisha kopo anapita. Mama, shikamoo mama. Sasa amesikia wana, maana haoni lakini kuna mtu ameshika fimbo, alafu amesikia kama walikuwa wanaongea mwanamke au wanawake, alafu walipoona anakuja wakakata maneno wakakimya, lakini ameshasikia mama shikamoo, na labda anamwamkia binti shikamoo, mara pita pita, wala semi marahaba, baadaye baadaye hali haijawa nzuri, pita sasa. Au anajidai hajasikia wala hasijibu kitu. Biblia inasema azibaye masikio yake asisikilize kilio cha masikini, yeye naye atalia, lakini hatasikiwa. Kusikiwa na watu, kusikiwa na Mungu, utabaki kama unapayuka tu, kwa sababu au Mungu akikuhurumia anaweza kukukumbusha. Iwewe au maskini wanaopita kwako kila nini, unawaambia kesho au njoo jioni au njoo baadaye, unawasaidiaje? Na sasa unapolia hivi nani akusikilize? Katika Mithali sura ya kwanza nitakupa na mistari hiyo. Mungu anafikia mahali anasema siku ya msiba wako nitacheka. Mungu huyo. Mungu huyu huyu tunayesema ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa huruma, lakini inapofikia mahali pa upumbavu wa makusudi wa mtu, Mungu anakuacha uhangaike kabisa, wala sio kwa kukatili, anakuacha utumie akili zako. Sisi tunamtegemea Mungu. Vitu kama hivi tukishasoma namna hii tunaingiwa na kitu kingine, huruma. Kwanza mtu anapomjua Mungu anakuwa na huruma kama ya Mungu mwenyewe. Huwezi ukakubali kuona watu wanateseka, watu wako hivi, alafu hakujitakia wenyewe. Unajua watu ambao unaweza ukaangalia na ukampa mafundisho hapo hapo ni mtu mzembe. Hiyo sasa iko mbele. Mzembe unamwambia kabisa, we ndugu yangu, una mikono miwili, una macho mawili, una miguu mizima, kwa nini unaombaomba? Why? Kama una kitu baba unyamaze, kuliko sasa unaongea unaniumiza zaidi. Sasa nakuumiza zaidi, nakupa maarifa. Nchi yetu haina ugomvi na ardhi imetapa kila sehemu. Kila sehemu. Siku moja nilikuwa nasafiri, tunapita mapori hayana mtu. Sasa nikawa najiuliza, hivi mtu akija akiamua kuja kulima hapa, kuna haja kumuona mwenyekiti wa kijiji au kitongoji? Kwanza kuna kitongoji hapa. Ni milima, ni ardhi, halafu majaruba. Yaani unajipimia mwenyewe, lakini umegangania mjini. Anasema hapa hapa tutabanana. Sasa tutabanana, watu wako kwenye nyumba zao wanakula wanakunywa. Mnabananaje? Sio uzembe, iko nje ya uwezo wao. Hatuna uwezo tena wa kufanya chochote. Iliyobaki sisi tunaambiwa kuwasaidia, kuwahurumia, na kuwapenda tu basi kama ikiwezekana. Na kuwapenda tu kwa sababu hakuna namna yoyote. Hawajataka wawe hivyo. Hawajataka wawe hivyo. Unataka kumpendeza Mungu, kumfurahisha. Anasema amhurumiaye maskini amkopesha Mungu. Hilo uende nalo kabisa. Na maandiko yote kama kuna moja ukulipata, natoa namba zangu za simu mwishoni, unanipigia, nakupa, unasoma, unajua elimu haina mwisho. Haya ulikuwa uyajui. Hata kama ulikuwa unayajua ulikwisha sahau. Hata kama ulikwisha sahau, saa nyingine wewe ni mbabe tu, unajua lakini umegaidi tu, umekaidi. Sasa ukikutana na mwalimu kama mimi na kurudisha kwenye line, kwa sababu mimi naamini kabisa unataka kuishi na Bwana milele baadaye. Mambo kama haya madogo madogo yatafanya watu hata wanaojiita watakatifu, wanaojiita wana safari ya kwenda mbinguni, ukayapuuza haya, yanakukuta kama mwananchi wa kawaida. Nihurumie nikapumzike, alafu nikirudi tuko pamoja. Lakini nachokuomba pia, endelea kupigia watu kuwapa taarifa.
Ziko ndugu yangu, nimerudi, tuendelee sasa, tumalizie ka kipande ka mwisho, na sasa uwe makini zaidi. Na kushukuru kwanza, umeshawapigia watu wawili watatu, tuko pamoja. Nilikuwa nakupa maandiko ambayo yanahusu Mungu anavyotuagiza sisi ambao sio maskini na hatujapatwa na umaskini wa aina hii ya kuzaliwa nayo, tuko wazima, lakini tunaambiwa tuwahurumie, tuwasaidie badala ya kuwabeza, kuwacheka, kuwadharau. Hawajawa hivyo kwa makusudi. Naona hata wao wanasema kabisa Mungu yupo, aliyenipa ndiye aliyekunyima. Anasema hivyo saa nyingine ana maana yake, lakini ukweli kabisa nimetangulia kukuambia kwamba maskini na tajiri wote wakutana pamoja katika mambo kadha wa kadha wa kijamii. Kama wanadamu tunasema binadamu wote ni sawa, ni katika hayo mambo ambayo tunakutana nayo common yako, kila mtu lazima afanye mtambuka. Ehe, nimeyataja mwanzoni pale, lakini maandiko haya ambayo Bwana ametupa mimi na wewe ni kutupa maangalizo juu ya watu wa aina hiyo, mimi na wewe ambao bado ni wazima. Mithali 22 ule mstari wa 22 mpaka 23. Mithali sura ya 22 mstari wa 22 mpaka wa 23, Biblia inasema usimnyang'anye masikini kwa kuwa ni masikini. Kabla sijaendelea nikwambie, unajua kuna watu wengine, huyu masikini kipofu ameweka bakuli hapa, watu wanaweka hela pale. Sasa kwa kuwa ameona ni kipofu, watu mwingine anayepita badala ya kuweka hela anakwapua na zile anaenda nazo. Sasa neno hilo hapo, usimnyang'anye masikini kwa kuwa ni masikini, wala usimdhulumu mtu mnyonge langoni, kwa sababu Bwana atawatetea naye atawateka uhai wao waliowateka. Naona waliowateka, we ni mmojawapo, uliyemdhulumu huyu, uliyemwibia huyu, uliyemnyang'anya huyu masikini, kipofu labda au kiwete, unachukua, unajua hawezi kukukimbiza akakupata. Lakini wakukukimbiza kukupata wala akimbii Mungu. Hapo hapo anaweza akafanya lolote. Kwa hiyo ni kumwogopa Mungu, lakini pia kukumbuka andiko kama hili, ukawa na adabu nzuri katika jamii, hasa unapokutana na watu wa namna hiyo. Haya maandiko ndugu zangu ni ya muhimu sana tuyashike. Mithali 28 mstari wa 27. Neno la Mungu linasema namna hii. Mithali sura ya 28 mstari wa 27. Mwenye kuwagawia masikini hatahitaji kitu, bali afichaye macho yake kwa masikini, yani asiwaone, asiangalie mambo yao, atakuwa na laana nyingi. Sio chache, sio laana tu, nyingi. Sasa laana huwezi ukaipangia ije ya aina gani. Mungu akiruhusu hiyo, nitakupa maandiko huko mwisho. Lakini ile andiko pia linatosha kwamba mwenye kuwagawia masikini hatahitaji kitu. Huyo ni mtu ambaye ametambua wajibu wake mbele za Mungu na mbele za watu hawa kwamba tuwagawie, madamu sisi tunavyo, wao hawana. Tuwagawie. Kumbuka natetea maskini ambaye amezaliwa hivyo na iko nje ya uwezo wake, uwezo wetu pia ni mazingira yako hivyo, mpaka Mungu mwenyewe apende, na wako hivyo ili Mungu atukuzwe katika hao, kwa maana ya kwamba iko siku wakiombewa wakapona, Mungu anapata utukufu mwingi sana. Kwa hiyo akasema mwenye kuwagawia maskini hatahitaji kitu. Kwa hiyo unapozidi kumsaidia maskini kama ile amhurumiaye maskini anamkopesha Mungu. Kwa hiyo huyu mtu atakuwa ni mtu sio kupungukiwa. Naogopa kujitolea mfano, lakini mimi naona sijapungukiwa kwa kusaidia watu hapa na pale, lakini watu unaonitazama na wengine tunakutana, ninyi wenyewe ni mashahidi. Kwa kweli nakupa ushirikiano wa kutosha. Na mimi na tabia moja ambayo ningeomba watu wengi wa baadhi ya watu kama mimi ambao tumejaliwa na Mwenyezi Mungu, ametubariki, ametupa neema iliyozidi wenzetu. Unapokutana na jamii popote pale, unakuta hapa kuna hiki, kuna hiki, ukagundua kuna hitaji hili. Mimi siku moja nimetembea kituo kimoja cha bodaboda, wote wamelalia steering, yaani sio kulalia hivi wamelala chali hivi, wote jua kali wako hivi. Jamani, hamjambo hapa? Mmoja akajinyosha, ah, baba yetu karibu baba.
Ninyi baba huyo hapa anawaamsha wenzake. Sasa ingekuwa wewe ungefanyaje? Mimi nilichosema nikasema, wanangu, hebu basi kwanza nimewasalimia tu, lakini tupate chochote hapa. Tukaenda tukapata chochote, wala hata bili sio kubwa. Watu wanaogopaga bure, mnaogopaga bure bili ya bodaboda, bili ya watu, wala sio masikini hao, ila wako hawajapata kitu tangu asubuhi. Sasa unatoa ushirikiano gani wewe ambaye Mungu amekubariki, alafu umepata neema iliyozidi wengine, alafu uko hivyo, watu wanatamani kuwa na kama wewe, alafu wewe unatamani kuwa kama fulani. Tamaa hiyo. Lakini pale ulipofikia mzee Mutash dokta, hapo panatosha kuwasikiliza vijana. Mkaenda sehemu kweli, tukaenda kwa mamalishe pale kwa mara ya kwanza, na mimi nikala nao pale, bili inakuja 18,000, lakini imejenga kitu kikubwa sana. 18,000 impact kubwa kabisa. Baba yetu, baba yetu. Sasa mimi nawaambia mfanye hivyo nyote, sio mimi tu. Sasa kila napopita hicho kituo lazima honi zipigwe sana, mpaka mama mmoja alikuwa, kuna nini? Sasa anapita baba yetu, honi baba, na mimi honi wa, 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 ba, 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 na wewe anapita baba yetu. Sasa wanapofanya hivyo tena nawiwa kuwafanyia zaidi, alafu sipungukiwi. Hebu hii andiko wewe unaisoma, lakini wacha nilirudie, huenda ukajiunga na mimi. Nilisema ni ngapi sasa? Wewe nichanganya 28 27 kama sikosei. Mwenye kuwagawia masikini hatahitaji kitu. Na Biblia inasema heri kutoa kuliko kupokea. Lakini watu wengi wanapenda kupokea tu, lakini kutoa pia, ili Bwana akubariki na hutakuwa muhitaji. Ya, anaposema hatahitaji kitu, ina maana wewe huwezi tena kuwa muhitaji, hutapungukiwa. Ina maana hiyo pale ulipotoa Mungu umempa, sio umewapa hawa bodaboda. Na Mungu kanuni yake ndio hii, mara 100 hapa duniani anakurudishia, na uzima wa milele ni haki yako. Uwe mtu wa hivyo. Mungu ndiye anapenda sasa tudii na watu wa namna hii, hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Mi najua umenielewa na umenipata na uko tayari kuwa kama Mutash. Na baadaye utanipigia simu kunipa mrejesho. Kumbuka nafundisha. Sio ukasahau kwamba labda niko kunafanya kitu gani hapa. Nimezama sana hapo kwa sababu tuko katika jamii. Na mimi tabia nyingine ambayo nimejijengea ambayo ujifunze pia. Kwa watu kama hao umesimama labda umesalimiana. Usingoje wanakuuliza baba unatuachaje sasa? Mimi nawawahi sasa. Nawawahi. Naambia nawaacha hivyo wanangu tuendelee. Na kwa kuwa ni mchungaji naambia funika macho niwaombe. Nawaombea. Nawaombea. Kesho kuna mtu atakuja kutoa ushuhuda hapa. Baba, ulipopita jana hivi na hivi, yale maombi yako, nakwambia abiria mpaka tumewapanga, alafu wamechukua namba zetu. Sasa mimi nimetoa mfano wa bodaboda kwa sababu wananitazama saa nyingine na tuko hivyo, lakini na makundi mengine na mengine na mengine, na jamii ina watu kama mimi wengi. Hebu waulize watu wa bodaboda wale wanapokuwa wako pale. Mimi nilifikiri ni watu hawakusoma labda darasa la 7. He. Kuna watu wana degree pale, ajira hamna huku, na hii ni fursa. Lakini sasa fursa ambayo inatarajia wateja kutoka popote na hana hadi na mteja. Wateja wanaletwa na Bwana mwenyewe. Nilipoomba kwa kweli Bwana aliwaleta, na tufanye hivyo na Mungu atatubariki sana. Andiko lingine, Mithali sura ya 29 mstari wa 14, hapo mbele kidogo. 29 mstari wa 14, neno la Bwana linasema namna hii. Kwa wenye vyeo, kwa wenye vyeo, wafalme walioajiri watu, sikiliza. Mfalme awahukumuye masikini kwa uaminifu, kiti chake cha enzi kitathibitika milele. Narudia, mfalme awahukumuye masikini kwa uaminifu, kiti chake cha enzi kitathibitika milele. Mahali pengine kama ni mtu wa kuchaguliwa, ndio hivi tuko kwenye msimu, saa nyingine misimu ya kuchagua. Yaani mheshimiwa kama huyu hata asipotaka kugombea watu watamsumbua. Baba, chukua fomu. Baba yetu tunakutegemea wewe. Sema imetosha wanangu, inabidi nipumzike tupate na mwingine. Hapana, hiyo kazi tuachie sisi.
Unaona, yaani unakuwa mpaka unakuwa na watu wa kukutetea mfalme kama wewe. Alafu Mungu ndiye anayethibitisha viti vya wafalme. Hapa amesema mtu wa hivi anayemhurumia maskini. Nisome tena, mfalme awahukumuye maskini kwa uaminifu, kiti chake cha enzi kitathibitika milele. Unajua ufalme unaotajwa hapa ni nafasi mbalimbali ambazo ziko katika hali ya maongozi ya viongozi, ya nafasi za kutenda haki, ya nafasi za watu kupata haki zao. Inaweza kuwa mahakama, inaweza ikawa polisi, inaweza ikawa ofisi zetu za viongozi wetu, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa na wasaidizi wake, tukienda mpaka mawizarani, hata mpaka kwa mheshimiwa rais mwenyewe. Wanapokuja watu wa hivyo wanahitaji kupata haki zao, akawasikiliza kwa makini, akawahukumu kwa uaminifu na kwa haki. Biblia imesema hapa kiti chake huyu mfalme wa hivi kinathibitika na hakuna wa kukichezea. Na mtu kama huyo anapokuwa amenijia mimi kama mchungaji nimuombee, ninaomba sala hiyo hiyo. Namwambia Mungu, kumbuka huyu mtu jinsi alivyo katika jamii yetu, watu wote tunamjua, anahukumu watu wote kwa haki, ni kiongozi wetu ambaye hapendi hata rushwa. Ninaomba Baba ukakithibitishe kiti chake. Ndivyo ninavyoomba. Alafu naomba hivyo, hata yeye unayemwombea mpaka anaburudika mwenyewe, anasema hapa ni shwari. Lakini ni haki yake aombewe hivyo kwa sababu anahukumu kwa haki. Hata maskini wenyewe wanafurahi. Wametajwa maskini hapa kwa sababu hawawezi kutoa rushwa, hawana kitu, hawana ndugu wa kuwatetea, hawana godfather kama hivyo, hawajui hata waende wapi, wakose waende wapi. Lakini huyu mtu akajitokeza kuwahukumu kwa haki, Mungu anashughulika naye positively. Wanaofanya hivyo, mnaofanya hivyo kwenye mamlaka zenu, nadhani mnaniunga mkono. Jambo la kutunza hawa watu ni muhimu sana, alafu tunapata faida kubwa, tunapata faida kubwa sana tu. Alafu Amos 5:11. Amos 5:11. Haya yote mimi nayasoma ili uhamasike na uweze kujua la kufanya kuhusu hawa watu tunao katika jamii. Na Kumbukumbu la Torati tumeshaisoma, anasema maskini hawatakoma hapa duniani. Wewe ni tajiri, lakini kinyume chake ni maskini, na wapo. Na wengine bahati mbaya ndio hawa, nje ya uwezo wao, nje ya uwezo wetu. Hiyo ni Kumbukumbu 15 mstari wa 11, kama unatafuta maskini hawatakoma. Sasa nimekuambia Amos 5:11. Kabla sijaisoma andika tena nyingine hapa, Ezekiel 22. Ezekiel 22. Nisome kwanza hiyo alafu nije Amos. Ezekiel 22 ule mstari wa 29 nitaruka nisome na wa 31. Uone jinsi Mungu anavyojihusisha na hawa watu. Ezekiel 22 mstari wa 29 niruke nisome wa 31. Biblia inasema hivi, Ezekiel 22 mstari wa 29. Niruke nisome na mstari wa 31. Anasema hivi, watu wa nchi wametumia udhalimu, wamewanyang'anya watu kwa nguvu, nao wamewatenda jeuri masikini na wahitaji, wamewatenda jeuri masikini na wahitaji, nao wamewaonea wageni bila haki. Ehe. Kwa sababu hiyo, 31. Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto, wala hasira yangu no, narudia, nimewateketeza. Hapana, nisome 31 vizuri vizuri tu, nisamee tu ndugu yangu kwa kurudia rudia. Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana. Ehe, sasa hapo Mungu amekuonyesha jinsi anavyoweza kareact kuhusu watu hawa tunapokuwa tumewamishendo au tumewamistreat, yani tumefanya vyovyote vile kwa kuwa ni maskini. Na kule tulisoma Mithali akasema usimdhulumu mtu kwa kuwa ni maskini, usimnyang'anye kitu kwa kuwa ni maskini. Kuna jambo linaweza kutokea kwako mpaka ukashangaa kwa sababu Mungu ameshajiaddress mwenyewe, ndiye Bwana wa hao watu, ndio baba wa hao watu, Ndio mtetezi wa hao watu, ndio wakili wa wao hao watu. Hata kama ameshtakiwa kwenda mahakamani, Mungu anaweza akasheki hiyo kesi ikaondoka juu ya huyu, lakini hiyo haimaanishi kwamba wafanye wanavyotaka. Kama akifanya anavyotaka na ikaonekana ni makusudi, huyu sasa sio maskini. Huyu sasa sio maskini. Maskini hataki kujitetea hivyo, analia kwa Mungu na Mungu ndiye ameshasema atawatetea juu yenu ninyi mnaofanya hayo mambo yasiyokuwa ya kawaida. Tuko pamoja mpaka hapo. Tusome tena Amos 5 niliyoitamka pale. Basi kwa kuwa nimesema Amos sura ya 5 mstari mmoja tu wa 11. Basi kwa kuwa umemkanyaga masikini na kumtoza ngano, ninyi mmejenga nyumba za mawe yaliyochongwa, lakini hamtakaa ndani yake. Ninyi mmepanda mashamba mazuri ya mizabibu, lakini hamtakunywa divai yake. Kuwa na mashamba mazuri ya mizabibu ni jambo moja, lakini kunywa divai katika hayo mashamba ni jambo jingine ambalo liko katika uwezo wake Mungu mwenyewe. Kujenga nyumba nzuri ya mawe, najua enzi hizo za nyuma mawe ndio yalikuwa ni vitu vya thamani sana. Wacha baadaye imekuja vigae, baadaye matofali ya Suma JKT mazuri yale, sawa, lakini mawe, kikuta mtu amejenga nyumba ya mawe ni tajiri sana. Wanasema amejenga nyumba ya mawe, nyumba za mawe mtajenga, lakini hamtakaa humo. Sio kwa sababu kuna joto kali, hapana, mazingira hayataruhusu kabisa, hayataruhusu. Tena utajikuta kwa faraja nyingine watu wanajifariji, anapangisha hiyo nyumba, ila yeye anajenga banda la uani, lakini hili jumba ulikuwa umejenga ukae wewe mheshimiwa. Na Biblia imesema ukikubali na kutii utakula mema ya nchi. Ndio hayo sasa. Ulikuwa kwenye nyumba za kupanga miaka yote, Mungu amefungua mlango, umejenga nyumba ya mawe, nyumba nzuri kabisa. Kaa humo ustarehe, ule unywe, uende na Bwana. Unapoanza kuwaonea maskini wa hivi na wakanyaga, tena ametumia neno kuwakanyaga, kuwakanyaga, kuwakandamiza, hawana usemi, wasemee wapi? Wao ni masikini, mpaka patikane mtu wa kujitokeza, Msamaria mwema, nilikuwa natafuta hilo neno, wa kuingilia kati. Mara nyingine tunapopita tuwe macho hayana pazia, unaangalia kama kuna mahali kuna watu wanaonewa. Ndugu yangu, wewe iko kwenye uwezo wako, simama usaidie, simama usaidie kabisa, na Mungu atakuwa upande wako, kwa sababu hajakupitisha hapo bahati mbaya, ili kusudi. Unajua tuko nafasi mbalimbali, lakini kila mtu Mungu amemuumba kwa namna yake, na tupo wote kama anavyosema maskini na tajiri wote wameumbwa na Mungu na wanakutana pamoja, ni hivyo. Kwa hiyo ukitumia nafasi yako vizuri, mi naamini utakuwa unampendeza Mungu sana. Isaya sura ya 10, waandishi wa habari, hata asubuhi, sio asubuhi, nadhani nyote ni mashahidi wangu. Saa nyingine inaweza kuwa ni tukio la kawaida, lakini mwandishi wa habari akatoa sentensi ya kuleta uchochezi mzito sana. Walikuwa wanajitetea watu wa vyama hapo, wakati mimi nasikiliza taarifa ya habari. Anasema jamani, waandishi wa habari mtatugombanisha na watu bila sababu. Watu wamejitokeza. Mnisamee bure, sio siasa hii, ninachomekeza kusaidia jamii. Anasema hivi yule mtu, watu wamejitokeza 100 kugombea nafasi fulani, lakini tunataka mtu mmoja achukue hiyo nafasi. Kwa hiyo mchujo umeanza, wanachujwa wabaki 20, 20 wanachuana wabaki 10, wanachuana 10 wabaki 5, huko mbele wabaki 3. Sasa mwandishi wa habari anasema hivi, kuna mtu mmoja labda maarufu au nafasi fulani maarufu, anasema labda nijitaje mimi mwenyewe, Dr. Mutash afyekelewa mbali. Dr. Mutash atoswa kilindini, atoswa sijui nini, afyekwa, vitu kama hivyo. Yaani ni hajafyekwa wala hajatoswa, ni anatakiwa mtu mmoja. Sasa vigezo vinashindana pale na nafasi na uwezo wa ile nafasi. Tunarudi kwa mzee Yetro, kwa Musa, alimwambia katika hao watu ulio nao, chagua wenye uwezo, wanaomcha Mungu, wasiotaka malipo ya aibu, waaminifu, uwaweke juu ya watu hawa, wengine wa mamia, maelfu, makumi, 50, lakini wenye uwezo. Yaani vigezo vilianzia kwa mzee Yetro, kwa Musa. Na kama makampuni au kama serikali mnachuja watu kwa vigezo, mmekopi kwa mzee Yetro. Mungu alimtumia Yetro kwa Musa na watu wanakopi. Mtu apate nafasi nzuri ya kusimamia watu, vigezo kwanza, uwezo, uchamungu. Sasa tunakwenda mbali zaidi, ndoa yake. Kama umeshinda kucontrol watu wanne nyumbani wanakubabaisha, tukupeje jimbo? Ni mfano. Wasije wakanipiga mawe. Mimi sio mwanasiasa wala siko huko, chagueni tu, lakini nasema hilo nalo ako kakipengele mkaweke tu kaziada hako. Kama mke wake wana miezi 3 hawajaongea kabisa, na watoto wanalaani kila siku, baba baba, huyo huyo yuko kwenye kinyang'anyiro. Mimi nadhani nafasi ndio hizo, ninyi muendelee mnavyoona na Mungu atatusaidia, kwa sababu mamlaka zote zinatoka kwake Mungu. Sijui Mungu nisaidie baba, wasije wakanielewa vibaya kwamba nimeingia kwenye siasa. Mimi nilikuwa nachomekeza kama ilivyo tu, ili kusudi, maana na mimi nimo kwenye jamii, alafu radio ziko wazi nasikiliza huo ujumbe, nimesikia kabisa. Mtu anasema uandishi wa habari. Sasa nimepoteza, lakini wacha nisome ya waandishi wa habari, siwezi kuiacha. Ole wao wawekao amri zisizo za haki na waandishi waandikao maneno ya ushupavu ili kumpotosha muhitaji asipate haki yake na kuwanyang'anya masikini wa watu wangu haki yao, ili wajane wawe mateka yao na kuwafanya yatima waliofiwa na baba zao kuwa mawindo yao. Waandishi mnipende na mimi niko pamoja na ninyi, lakini hilo ni angalizo limetoka kwa maandiko kabisa, na Mungu awabariki sana. Hicho ni kipande cha kwanza na ni sehemu ya kwanza kisomo hili la umaskini. Nimeeleza umaskini kwa aina nyingi. Sasa nimeeleza aina moja tu kwamba ni aina ya hao watu ambao wamekuwa maskini, wamejikuta wako hivyo, iko nje ya uwezo wao, wala sio dhambi ya baba na mama. Nimesoma Yohana 9 kama unakumbuka, mstari wa kwanza mpaka wa 3. Sio baba sio mama amefanya dhambi mpaka mtu akazaliwa hivyo, wala sio mtu huyu azaliwe hivi kwa ajili ya dhambi yake. Kazi za baba ziweze kutendeka na utukufu wa Mungu uonekane kwenye muujiza wa kuwaponya watu wa namna hiyo, wamejikuta wako hivyo. Kwa hiyo nimekupa maandiko ambayo yanatuonya, ni maangalizo, tuishi na watu vipi, twende na Mungu wetu. Nadhani umepata shauku sasa kutaka kujua mwisho wake nini ili somo la umaskini. Nimeishia pale kwa leo. Nisema asante sana kuwa pamoja na mimi. Majina yangu kamili najitambulisha tena ninapokuaga, Mchungaji Dr. Jacobo Mutash, chunga na chunga kanisa la EAGT Kiloleli Mwanza, Sibuka TV na Lindi FM. Siku zote tupo hewani kwa somo hili au kwa kipindi hiki cha jamii na maadili. Jamii na maadili tunakuwepo kila Jumatano, kila Jumatano saa 5:30 mpaka saa 6:30 mchana, na marudio yake ni Jumamosi saa 6:30 mpaka saa 7:30 mchana. Kingamuzi Azam, nje ya hapo huwezi kutupata. Sibuka TV Azam, alafu ina dish, alafu tafute channel inaandikwa other channels, ambayo ukikliki pale kwenye orodha ya channels zinatoka zote, all channels, sports, kids, cartoon, sijui nini, inakuja regional hapo chini, regional, religion, other channels, kliki pale. Kishapata other channels, sisi tuko namba 001. Unaipata Sibuka TV na Lindi FM 87.5. Ndugu zangu, Mungu awabariki sana, mmenivumilia. Somo lilikuwa refu lakini zuri, na uweke shauku kuwa na mimi katika kipande kilichobakia huko mbeleni, na unisaidie pia kuwaeleza ndugu zako wawili watatu ambao wamekikosa cha leo. Namba zangu za simu ni wape kabisa, alafu niwaombee: 0767 493 793. Narudia 0767 493 793. Namba nyingine 0784 493 793.
Lakini wakati kipindi kinaendelea, mara nyingi hizo namba zinakuwa zimeandikwa pale chini ya runinga yako. Nikuombee mtumishi wa Mungu. Baba Mungu mtakatifu, nakuja mbele zako nikiwa nimejaa shukurani ndani ya moyo wangu kwa jinsi ulivyokuwa mwaminifu kutuweka pamoja na watumishi wako walioangalia, waliosikiliza na mimi mwenyewe. Tumejifunza mengi, umetufundisha, ikiwepo sifa yoyote na utukufu na shukurani. Baba, tunazirudisha kwako kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Bye. Mungu akubariki sana.
EAGT.